Tumekutana na Juma Lokole kapiga jumba la dunia. Anko. Anko, bora siku hizi unatupania sana.
Amna, kawaida. Kawaida kama binadamu mwenye akili timamu lazima uwe smart muda wote. Sio kupania, lazima uwe tu smart unapokaa smart. Kama una gari, gari yako iwe safi hivyo.
Tunaanzia hapo, nataka tusende mbali Juma. Bwana wewe Juma, umeingia kwenye udaktari wa umbea, umezidi kuingia ile kindakindaki. Sasa Msizwa utamtumbua jipu lile na bebi yule tumeona kwenye status.
Nitamtumbua panapohitajika kutumbua, na wao wanajua kabisa Juma yupo kazini. Na tuta uzuri wa ICU lazima tumfuate mwenyewe muhusika kama Msizwa, tutamfanyia interview kabisa hivyo.
Kabisa.
Sio kwamba tunamuongelea mtu anakuwa hayupo, tunaongea naye hivi uso kwa macho.
Kwa ni kweli yule mke mdogo?
Mke wake ndio. Kaweka wa kwanza na wa pili na wa tatu.
Kwa yule mke wa tatu. Baada ya Asma, Asma si mke wa pili?
Esma watatu.
Wa tatu. Kwa yule kwenye status kwenye gari yule mke wangu.
Ndio mke wa pili, wa kwanza yule, wa kwanza. Wa pili alimposti mara ya pili, yule South Africa.
Yule. Kwa nini mashemeji fresh?
Sisi tuko sawa tu, mradi anatuhudumia, familia inaenda vizuri, basi alhamdulillah. Sasa si hofu ya nini?
Juma kwenye sherehe ulicheza? Ah, wewe.
Ala.
Hutaki ndugu wa mashaka mjini.
Mimi popote pale, popote kambi, mimi nacheza sehemu yoyote, panapo muziki mimi nacheza.
Kabisa. Unafurahi bwana shemeji, shemeji leta hela.
Na hususan kipenzi chako na akipata kustirika bwana, lazima ufurahi, kwa sababu wengi, sio wote ambao hata asubuhi akiamka na mbio za asubuhi. Hakuna mwanamke asiyependa kuhifadhiwa. Jua la saa 7:30 linachoma, sikwambie mtu wewe.
Kwa Juma si utazidi kuwa bosi huku, safi huku huku miela kibao. Kwa leo gorofani sasa tunahama, sasa tunahamia wapi?
Gorofani siwezi kuhama. Pale nimefika mpaka kwangu kukiisha sasa kwangu Kigamboni tunaenda sasa.
Baba nakuuliza tena kwa mara mwisho, ndoa lini?
Bado naweka mambo yangu sawa, bado. Mambo ya kuja kutaka mirathi saizi hapana. Ukija uje na akili zako timamu, uje na mali zako.
Unamaanisha?
Atakaye kuja aje na mali zake.
Juma tunarudia tena.
Ndio ninakwambia atakaye kuja aje na mali zake. Sasa hivi natafutia watoto zangu.
Kwa hiyo yule kaachwa. Ah, Juma. Juma sasa yule ndio kufa kuzikana wewe.
Kufa kuzikana wapi bwana? Kuna mambo ya kufa kuzikana saizi. Alokuambia kufa kuzikana nani? Kufa kuzikana nenda kalikumbatie nani jeneza. Ili unajua kabisa ukifa unaingia nalo chini.
Juma mahaba yote yale.
Hakuna maaba mjini. Kuna maabuzi.
Ah, Juma. Juma ukaniambia kwa mimi ni corona tu. Corona ndio ilizingua hapa. Lakini mimi naoa yule.
Nikwambie kitu kimoja. Ndio maana kuna msimu wa maembe, kuna msimu wa machungwa, kuna msimu wa machenza. Umeelewa? Kwa hiyo muda wake ukipita umepita ndugu yangu. Lile haba lilikuwa tu mwanzo, lazima tulipalilie ili asijisikie vibaya, na ilhali alikuwa mjamzito. Ana maisha mengine na mimi na maisha mengine. Acha tutafute saizi pesa bwana. Mambo ya kukaa kupiga na simu saa 2 asubuhi, njoo nimekupikia sijui nini. Njoo tuangalie taarifa habari saa 2. Nani anataka mambo hayo? Bado kijana.
Kwa hiyo sasa hiyo mimba.
Sikashazaa.
He, shemeji kadhaa. We.
Mtoto wa miezi 6 sasa. Unasema mimba gani?
Ah, Juma.
Tunasema mimba. Sema mtoto.
Yule wa Zanzibar au wa Kinondoni?
Zanzibar.
Yule wa Zanzibar au wa Kinondoni?
Zanzibar.
Wa Zanzibar. Yule yule mweupe.
Yule yule. Yule yule nilokuonyesha.
Naye kaachwa.
Asiachwe nani? Kisa weupe. Kama una matayasili chumbani lazima uachike.
Eh? We. Ndio maana hata Tanasha alijuta.
Lazima uwe na Alijuta nini?
Umehamia kwa Zari.
Mimi majikupa majikujaa popote kambi.
Sasa Zari sasa hivi ana upepo na wewe.
Sana, sijui kaenda kulogea wapi.
Hivi ile posta mwisho umemposti nini ile umesemaje?
Mpaka anajishangaa yule queen.
Eh?
Yaani mpaka anajishangaa Zari kaloga wapi?
Queen.
Mbona kanivuta sana? Hizi kunitumia dola 200 500 hizi au kwake si yani.
Ah, kwa ndo chai wako.
Mimi mchezo pesa, kama una pesa bwana ujamaa na mimi hapana, siwezi. Mimi pangu pakavu nataka mtu anisaidie, na wewe pangu pakavu nani? Hapana, hapana. Tusaidiane kwa maneno. Maisha ya magumu haya. We, sitaki.
Kabisa. We. Bwana ile hivi mtu piga umbea hivi Lei na mtu wako avyoshushuana ile hii imekuwaje hii? Kweli kwenye mahusiano tutaendana kweli? Na chuchuansi Lei na chuchuansi.
Kwa mimi mtazamo wangu na weledi wangu nilivyoona, ile so ni drama imetengenezwa. Imetengenezwa kwa sababu Chuchu anakaribia kutoa kitu chake, tamthilia yake ambayo itakuwa inaonyeshwa sijui ni kama ni Azam ama DSTV, I don't know, lakini ile wanaipiga chachu, wanaiboost.
Kabisa.
Hawezi wewe, leo anapindua kwa Chuchu. Nani kakwambia?
Eh.
Anatokaje?
Rangi ya mtume yule mtoto.
We.
Hana cover. Hana nini michilizi sijui. Hana ni mtoto yupo hivi kanyoka kama lula. Anatokaje? Anatafuta nini?
Kwani Kwisa kweli Kwisa kama nini? Kusah anaitwa Kusah yule. Kusah hivi kamwacha kweli anti.
Anamwachaje?
Anti analia mapenzi bwana, mimi kila siku ananitenda.
Ule msemo ambao upo tu, anamwachaje? Unaachwaje bado hujazaa? Azae kwanza ndo atajua anaolewa au anaachika. Anti kashakamatika sasa hivi mjamzito. Kwa hiyo maisha mengine yanaendelea. Kwa hiyo hawezi kuwa handsome boy, unamwachaje mtoto rangi ya yule anakaa anapigwa tu na AC ndani, akitoka kwenye AC ndani anaingia kwenye gari kwenye AC hivyo yani. Aonekani wewe fanya wewe. Kusah kanili kanenepa sasa hivi.
Benteni mzuri.
Anajua shughuli yake yule.
Mtoto analelewa vizuri.
Na yeye mwenyewe anajilea, sasa anafanya muziki. Kwa wote wanaleana wale.
Kwani Kusah na Moze nani handsome boy? Sasa kuniambie mimi wewe.
We Kusah handsome boy bwana, tuseme uongo. Familia ndio, lakini Kusah handsome boy. Wewe swali gani unaniuliza?
Anakuja. Twende.
Kusah handsome boy. Moze ana rangi nzuri. Unajua kuna wanawake wengine wapende wanaume weupe, wanapenda ile mabraki. Ukiangalia Moze limejaajaa, li gentleman fulani hivi kama li Nigeria. Kwa hiyo kuna wanawake ambao wanapenda wanaume ambao wapo vile. Kusah ana uhandsome wake na Moze ana uhandsome wake. Tuishi hapo sababu nitapitiliza. Moze ndugu yangu.
Kwa Moze?
Moze handsome boy.
Wakati ipo na anti akasema hii shughuli yake afiki mbali.
Ama wale kufa kuzikana. Moze na anti kufa kuzikana.
Kwa nini?
Yaani iliyokuwepo ni wivu tu wa anti na Moze. Kuna vitu vimetokea katikati hapa, lakini wale ni kufa kuzikana. Yaani kufa kuzikana kabisa. Sasa sawa na sasa hivi uniambie Wema na Diamond. Wema Diamond kufa kuzikana.
Usikuachana.
Kufa kuzikana.
Twende patamu Juma.
Sio kwamba hawezi kuachana nini, no, kwamba sasa washakuwa washabato, washakuwa kama familia, kaka na dada.
Kwa za Zanzibar, hoteli ya Zanzibar kukutana bado kama kawaida.
Kukutana kwa Zanzibar wapi?
Tuendelee patamu hapo Juma.
Wema hajawahi kwenda Zanzibar.
Ai wewe Juma wewe.
Aliendaga lakini muda mrefu.
Sema ukweli Juma.
Nakwambia, ndio ninakwambia. Kwa hiyo yani ile ukaribu wa Diamond na Wema hauwezi kupotea. Ndio sawa sawa na Moze na Aunty Ezekiel. Umeelewa vizuri? Yes, kwa sababu washakuwa yani hivyo, washaunganika, washafanya matukio mengi. Kwa hiyo mengine yanapita tu.
Kwa bwana tumalizie hapo, naona tuko kwenye interview. Bwana tumalizie. Wewe vipi bwana na ndugu yetu yule kamera nani director yule wa Diamond, nani Lukamba?
Lukamba chizi amnazo dozodozo. Unaongelea watu wa pumbavu hawaeleweki. Wa kazi gani? Unawapa attention za bure. Lukamba, who is Lukamba?
Anasema wewe bwana wewe unamuingilia sana.
Namuingilia, namwambia ukweli. Unajua binadamu wako hivi, hawapendi kuambiwa ukweli. Lukamba amekurupuka kuoa tamaa tu za kingono. Mdudu washa alimuingia, ndio maana kaoa mke wa pili. Kaenda kutolea mtu kama kizombi kutoka Sumbawanga, kile kimwanamke akieleweki, chembamba kama kina Sikosel, mwanamke miguu membamba kama chupa za gongo. Wa nini jamani? Hebu tuendeni mbele turudi nyuma. Mwanamke aeleweki katika watu ambao wamezalilisha ile lebo ya WCB, Lukamba namba moja. Asante.
Mimi Maimartha Wajese.
Mimi Kwisa Kamanda Mzee Mkavu.
Mimi Juma Lokole
Ninaapa kwamba
nitakutumikia cheo cha udaktari wa umbea
kutoka chumba cha umbea ICU
bila upendeleo, chuki binafsi,
udanganyifu wala rushwa.
Ewe Mwenyezi Mungu tusaidie.
Kusutwa, kupigwa,
Kununiwa.
kununiwa.
Mimi hapa naitwa Dr. Kamanda Mzee Mkavu. Mwenzangu?
Mimi naitwa Dr. Maimartha Wajese.
Mimi naitwa Juma Lokole Mtumbua Majipu.
Yes. Asanteni sana. Huyu Mtumbua Majipu, huyu Dr. Msafisha Vidonda Ndugu, mimi ni dokta wa upasuaji.
Vidonda ndugu. Kwa hiyo nikiona jipu unanitumbua.
Yaani sisi tukiwa kama waandishi wa ushawishi bado yani hamjatupa hata yani picha ya kipindi.
Naam.
Sasa tatizo la wenyewe waandishi pia, tukiwapa picha ya kipindi hapa mtaanza kuzungusha viduara, mtaanza kujaji.
Tiza, basi hata tiza.